Hapa jipatie chinga yenu nimerudi tena.
Wajinga, stop hapo hapo. Weka begi chini. Ukijitingisha naondoka na shingo yako. Oa, weka begi chini. Weka na hizo t-shirt chini. Oa, weka t-shirt chini. Aya, sebeza.
Habari za masiku ndugu yangu, umepotea sana.
Bwana nzuri. Mi sijapotea bali ubizi wa kazi tu ndugu yangu.
Lakini vipi bana, shemeji ya jambo, lakini mzima kabisa.
Bwana Madevu, kiukweli shemeji yako kabadilika sana. Toka nitoke safarini simuelewi kabisa. Amekuwa na vitu vya ajabu, kejeli nyingi. Na hisi kapata mme mwingine. Yaani mpaka unavyoniona hapa nimechanganyikiwa kabisa. Nashindwa nifanyaje? Nashindwa nifanye kitu gani ili kusudi nimweke katika hali ya sawa. Lakini ipo siku nitajua tu.
Se, yani wanawake wa sasa hivi ndugu yangu, yani kama vile wamezaliwa na mama mmoja yani. Sijui wakoje hawa wanawake. Yaani kwa jinsi ulivyokuwa unampenda mke wako vile na mlivyokuwa mnaishi naye, unataka kuniambia eti leo amebadilika? Kweli wanawake ni wa ajabu sana. Ila ndugu yangu pole sana kwa sababu hali unaipitia kwa sasa hivi inanifanishaga na tukio moja nilichopitia katika maisha yangu, lakini yote na yote wanawake ndio jinsi walivyo, na ndio maana tukaambiwa hivi tuishi nao kwa akili. Ila kwa wakati unaopitia sasa hivi ndugu yangu, takiwa tulize sana kichwa, maana ukienda kwa haraka unaweza kufanya maamuzi ya ajabu sana. Yaani mimi nakushauri kwamba fanya tu uchunguzi wa chini chini, mchunguzi taratibu mpaka ujue tatizo ni nini, mpaka ujue kwa sababu gani amebadilika. Lakini pole sana tena, pole sana ndugu yangu, ila acha mimi nikutakie tu siku njema. Tutaonana ndugu yangu, tutaonana, tutazungumza vingine vingi sana.
Basi poa ndugu yangu. Nakutakia siku njema. Basi ngoja nifike.
Dada mambo?
Poa vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Leo nimekuja na fasheni mpya, kijora toka Kariakoo. Yaani mimi ni chinga wenu mahiri sana kwa mtembezea hapa vijora. Hebu kitestie kwanza.
Shilingi ngapi kakaangu?
Iwe 7,500. Ila kama wewe sister, mimi nakufanyia 5,000.
Nifanyie 4,000.
4,000, 4,000?
Eh.
Hamna, unaua bendi 4,000. Hiyo vijora wenzao nauzia paka 10,000.
Jamani.
Ila kama wewe piskali ulivyo, wewe ni gei watano tu hapa, mimi nasebeza.
Nakupenda sana mke wangu. Nimekuleta hapa kwa sababu leo na furaha sana. Nataka leo enjoy ukiwa na mimi kama mume wako. Au unaonaje hiyo mke wangu?
Sina cha kusema zaidi, na mimi nakupenda sana.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Asante.
Halo, njoo ofisini sasa hivi.
Dakika mbili nitakuwa niko hapo.
Fanya uwahi, kuna dharura imejitokeza.
Haya poa. Nimepata simu ya dharura. Sitachelewa kurudi. Sawa?
Nisaidie basi kanamba kako. Maana si unajua mimi chinga hapa. Kwa nikileta mzigo mpya lazima nikupigie usalambue mwenyewe.
Namba tena kakaangu.
Namba jamani, sio kwa ubaya lakini namba yako tu nitakuwa nakupigia.
Mapenzi yamekuwa magumu, lakini moyo wangu bado ni wako. I still crave your skin against mine. Kila
Wabambi. Wabambi.
Wewe Bambi.
Oya. Ndio nakupigia mwanangu hapa.
Oya, leta nibonge naye huyo. Huyo ndo amtegemea. Silavu huyo.
Ongea naye hapo.
Chapu sasa sije kakata simu hiyo. We tiba changamka mwanangu, zalila mentali hilo. Oya lavu.
Eh, Chinga.
Chinga wako hapa. Mambo vipi lakini love?
Poa.
Mbona upo kwenye makelele hivi? Wapi hiyo?
Kwenye hii baa hapa hivi.
Wapi?
Kuna nani hapo?
Ah, niko mwenyewe. Naomba ujitahidi ufike sasa hivi.
Chapu dakika 2 hapo mwendo wa umeme. Poa poa. Washika mwanangu, zalila mentali hilo.
Nilidhani mapenzi ni safari ya furaha, lakini barabara imejaa machozi. Nilikupa moyo wangu wote, leo umegeuka, umeniacha na maumivu. Mapenzi yanauma sana, oh mpenzi, nalia usiku naumia mchana. Uliniahidi lakini umesahau, na moyo wangu umepasuka vipande. Love hurts so deep, sipati amani. Kila pumzi ninayochukua ni kilio. Nilikuamini
Umeona kibegi hiki? Nimeondoka nacho asubuhi, nimekikinda nguo hivi. Sema nini? Nimepiga door to door. Kibegi kimeisha.
Inshallah, inshallah.
Ila nimekutana sasa na mtoto mkali, mtoto akinyantuzu mrefu, kapanda juu kama twiga vile. Sema nini? Kaniachia namba.
Kweli.
Ila tuame nje ya mada. Si unamjua Amina? Amina kama Amina huyo siku zote.
Bambi. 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 Nimekuita mara hizi mara tatu. Kama mimi ni kaka yako. Kama kweli mimi ni kaka yako, naomba unisikilize tena, unisikilize kiumakini sana. Mambo yako ki playboy ya kuchezea wanawake za watu ni huko Dar es Salaam ulipopazoeaga huko. Huku ni kijijini. Hataki mambo ya kijinga. Utakuja upotee vibaya nakwambia. Hivi mbona kama vile unakuwa na kichwa kigumu wewe? Wewe umesoma kabisa, wewe si msomi kabisa, unaelewa kabisa mazingira ya wake za watu aisee. Kwa nataka kuletea matatizo mdogo wangu. Eh? Na mwaka huu mmoja nimetoka gerezani kwa masababu mengi unayojua kimaisha. Nimeamua kuachana na uhuni. Nimeamua kutulia na mdogo wangu wewe. Au sasa nianze kukimbizana kukimbizana huko tena kuhusu wewe. Kwa nini lakini mdogo wangu hutaki kunielewa? Kwa nini hutaki kuelewa kwamba wake za watu ni sumu? Au unajiona uko sawa na maisha ambayo unayaishi hayo? Sasa basi, chagua mambo haya mawili. Pambana na wake za watu, ukatafute nyumba yako ya kuishi. Au la sivyo tukae hapa kwenye familia yetu kiamani. Sitaki maswaibu Bambi. Sijui umeelewa vizuri.
Kwani kucheke kwanza blaza. Kama sikuheshimu vile au kuna kuheshimu. Unajua blaza unavuka mipaka sasa. Yaani unaniambia mimi nyumbani hapa niondoke kisa Amina nimempenda. Sasa kwa taarifa yako blaza, mimi hapa siondoki. Na kazi ya uchinga siachi. Na sebenza nayo. Na kwa taarifa yako, mimi hapa sasa hivi nafanya mambo yangu kimya kimya, sikushirikishi. Maana nianza kukushirikisha, wewe unaanza kuniletea mizesheni fulani, mara wewe utanifukuza, mara wewe tauawa. Kwani hapa duniani wewe unaishi peke yako? Eh? Duniani hapa wewe utaishi peke yako? Hapa duniani tunapita. Eh? Kuna msemo kwamba hivi, ishi naye kwanza, baadaye kifo ndo kinafuata. Sasa blaza, naona kama tunaharibiana siku hapa. Blaza unazingua bwana.
Uko poa wewe?
Mimi mzima kabisa.
Karibu.
Asante.
Tukuhudumie nini?
Samani, naomba unitie bosi wako.
Basi sawa.
Mama, samani kwa usumbufu.
Beba, bila samahani.
Ujio wangu mama ni kuhusu mimi na mke wangu.
Umefanyaje tena baba?
Amina mama, mimi simuelewi.
Kabadilika? Mbona mwanangu Amina hakuwa hivyo? Kakutwa na nini? Au mmegombana baba?
Hapana mama, hatujagombana. Toka nitoke safari, sijagombana kabisa na Amina. Na sijui tu imekuwaje.
Sasa baba, unaposema hamjagombana na ndani kelele haziishi, sijakuelewa kabisa, au kuna kitu nanificha?
Hapana mamangu, mimi siwezi kukuficha kitu chochote. Bali tulikuwa nakumbuka kuna wakati alisema kuwa nimnunulie simu, na mimi wakati nilikuwa sina hata pesa, na nikapata dharura ya kikazi, nikawa nimeondoka. Na baada ya kurudi nikamkuta na simu nyingine. Nikamuuliza, na hii simu umetolea wapi? Akawa ananijibu tofauti kabisa. Kwa mama, mimi inaniumiza sana.
Mimi nimeshakuelewa na nimekusikia malalamiko yako. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, maana hapa nipo kazini. Andaa siku uje nyumbani na mke wako, takuja niwakalishe tu yaishe na mtakaa vizuri.
Sawa mama, nimekuelewa.
Karibu tena nyumbani baba.
Asante mama.
Nilijua mapenzi ni furaha, lakini kwangu yamekuwa machozi. Nauliza moyo wangu maswali, kwa nini upendo unaniumiza hivi? Maumivu haya yananiua pole pole.
Hivi kwanza unanichukuliaje? Yaani unizungushe kote, alafu uniambie tumekosa boda. Kwa hiyo nikusaidieje? Yaani mimi nitoka hapo nitembee na miguu. Hivi kwanza unanionaje wewe? Eh? Kwa taarifa yako, yaani hapa sing'oki, nakupa dakika 5. Boda iwe imekuja hapa. La sivyo siendi popote. Nadhani umenisahau eh?
Ina maana mke wangu umeshindwa kabisa kunielewa. Ina maana ninavyokuambia kwamba simu ya bodaboda haipatikani, hunielewi kabisa. Unataka nikwambiaje labda unielewe? Kwa hiyo ina maana siku hizi unanipandishia besi. Hukumbuki kwamba mimi ni mume wako. Basi wewe fanya hivi. Baki hapa. Ukijua kwamba ni sahihi umefika nyumbani. Si ndio? Umekataa kwenda nyumbani kisa boda. Basi mimi natangulia nyumbani.
Maumivu haya yananiua pole pole, napigana na mawazo, lakini bado nakupenda. Nalia kimya moyoni mwangu, je, utanirudia?
Na mami unizungushe kote alafu uje uniache hapa. Hivi wewe uko sawa kweli? Sasa nakwambiaje? Hapa sing'oki. Yaani bila kuleta hiyo boda hapa siondoki, nishaongea.
Amina mke wangu. Hivi kwa nini unataka tulumbane? Nyumbani tulumbane na hapa njiani tugombane? Hivi ni kwa nini? Nimekuambia kuwa bodaboda hapatikani. Ili swala kwangu peke yangu, ni la mimi na la kwako kumtafuta mfanyakazi. Hebu ngoja nijaribu kumrudia kupigia bodaboda. Halo.
Halo, tajiri.
Mbona simu yako naipigia haipatikani?
Ah, simu yangu ilizima. Niliacha chaji kwa mangi hapo. Ndio nilitaka nikupigie maana nilikuta miss call hapa. Kwa wapi?
Nipo katika mtaa wa Lonjiro hapa.
Nikae huku huku nisikilizie ubuyu
Utanikuta hapo.
Ah, Lonjilo.
unavyomung'unya.
Fanya haraka.
Chap sasa hivi tu hapo unaniona hapo tajiri yangu.
Hapo hapo anakusubiri. Na Yesu umesikia kuwa anakuja. Sitaki kulumbana na wewe Amina. Sitaki kabisa. Aje bodaboda uniletee mambo ambayo eleweki mengine. Tafadhali.
Na kulia kimya, kumbukumbu zinanitesa, sauti yako bado nasikia, nilikuamini nikakupa moyo wangu, lakini ulienda bila hata kuaga. Na kulilia kimya moyoni mwangu, machozi yanatiririka, lakini hunitazami. Nilikupenda kweli, lakini haikutosha.
Karibuni wanangu, habari za nyumbani?
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba. Ujambo mwanangu?
Sijambo mama.
Za nyumbani?
Nzuri kabisa mama.
Karibuni.
Asante mama. Mama mkwe, tumekuja na tumeitikia wito wako.
Eva.
Na unavyotuona hapa, nimemlazimisha sana mke wangu kuja hapa nyumbani. Na hii si mama ambayo unayoiona ndio chanzo ugomvi wetu. Hatuelewani kabisa mimi na mke wangu hapa nyumbani. Ndio maana nikakufuata kule hotelini kuja kukuambia na nataka umuulize kuwa hii simu ameitoa wapi.
Amina mwanangu, umekisikia alichosema mume wako? Ni kweli au sio kweli? Amina mwanangu, sinaongea na wewe. Umesikia maneno aliyosema mume wako? Ni ya kweli au sio kweli?
Hapana mama, sio kweli hata. Najua yeye atafutia tu njia yake ya kujitetea. Kwanza kingine mume wangu anavyosema mimi nimebadilika. Mimi sijabadilika. Wewe ungemuuliza vizuri tu. Sasa hivi anachukulia ni chanzo cha hii simu hapa hivi. Yaani chanzo sio simu wala nini. Yeye hajakwambia tu vizuri. Kwanza mume wangu mimi mama amebadilika yeye mwenyewe. Anaweza akasafiri akaenda kazini. Anakaa mwezi mzima. Alichorudi nacho sijakiona hata. Mwezi mzima mume wangu mama anarudi bila hata hela. Yaani mimi mtoto wa kike nakaa sina hata simu. Marafiki zangu mtaani wana simu, mimi nakaa bila simu. Yaani mimi kumuomba hela ya simu ndio ikawa shida. Anambia nimebadilika, nimefanyaje? Kwani yeye hajui wajibu wake? Kwa hiyo mimi kuomba hela ya simu ndio nimekuwa nimebadilika. Sijui nimefanyaje. Wewe mama muulize tu vizuri. Kingine, mimi siwezi nikakosa hela ya simu. Kuna vikoba sasa hivi, kuna michezo ya kucheza. Kwa hiyo mama mwenyewe unanijua mimi mwanao. Mimi siwezi kukosa hela ya simu. Wewe muulize tu vizuri, atakwambia. Nadhani mama umenilea kabisa, unanijua mimi mwanao.
Amina mwanangu, nimesikia neno umesema kwamba mume wako hataki kukununulia simu na mitaani marafiki zako wana simu, wewe unaishi bila simu. Ina maana kwamba unaishi kwa ajili ya marafiki, sio mume wako tena.
Hapana mama, siishi kwa ajili ya marafiki. Ila maisha sasa hivi mama, si kama unavyoyajua wewe. Kwa hiyo mama, mume wangu yani kuna vitu akishindwa kunitimizia. Hata mimi sina uwezo wa kupambana, lakini ni sawa nimeolewa, lakini kuna vitu anitimizii mama. Sasa mimi nifanyeje? Na kama unavyonijua wewe mwenyewe mama, toka niko nyumbani mimi nishazoea kutumia simu. Kwa hiyo mimi maisha kukaa bila simu, yani mimi nashindwa kabisa mama.
Mwanangu Amina, nimesimama hapa kama mama, na huyu unayemwona hapo ni mume wako ambaye ulichagua mwenyewe, kuchaguliwa na mtu. Natoa amri, nenda kakae na mume wako, na sitaki nisikie kesi nyingine. Na kama unavyojua maisha yetu ni magumu sana. Hebu jaribu kukaa na mume wako utulie, mnisaidie kwa baadaye. Nahitaji mkae nyumbani kwenu mtulie, sitaki tena kusikia kesi.
Amina mke wangu, maana nakuona bado uko bize na simu. Ina maana ionyeshe kwamba unadharau.
Ah, wewe naye inatosha bana. Nikajua mmenitia kitu cha maana. Yaani hapa mnazidi kunichelewesha tu. Mimi naenda kwenye vikoba vyangu bana. Nyie bakini hapo.
Amina.